Kununua kadhaa alafu akodishe kwa wale mahustlers.
Kwa wale hustlers.
Bado unaona haujasaidia hustlers bado. Okay? Na hiyo ndio changamoto ambao bado tunaona kwa hii na tutazidi kuona kwa hii. Na kama zile checks and balances hazijawekwa vizuri, nimeona hiyo sheria, nimeona kuna checks and balances. Ukiangalia section 44 inasema mambo ya misappropriation of this fund. Lakini kama zile checks and balances ambazo zimewekwa ndani ya hii sheria hazitaangaliwa kwa undani kabisa, then utapata ya kwamba kuna ile tunasema ni very big scandal ambayo inakuja kwa hii mambo ya housing. Sio leo na sio kesho, lakini tutaiona.
Itakuwa tu.
Itakuja. Na sisi wote tutaangalia nyuma jinsi ambavyo sasa tunaangalia hii sheria ya kifedha ambao walipitisha na wakasema ya kwamba liwe liwalo tunapitisha hii.
Ndio.
Alafu wakaenda mashinani na sasa wale ambao wanalima avocado wanawauliza maswali. Wanaambiwa sasa kuna hii tax iko hapa, lazima sasa tufanye nini?
Ndio.
Mlipe.
Mlipe.
Mpaka Riggy G mwenyewe anasema ya kwamba enyewe hii sheria lazima tutakuja kuiangalia tena.
Alafu
So inamaanisha kwamba wakati ambapo walikuwa wanaipitisha hii sheria hawakuangalia, walichukua msimamo wa chama. Na mara nyingi sana tunachukua msimamo wa chama kwa sheria bila kuangalia ndani moja kwa moja sheria hii inazungumza juu ya nini. Na hiyo ndiyo changamoto ambayo tunaona mpaka kwa hii. Okay? Wale ambao watapatiwa nafasi ya kujenga hizi manyumba, kwa sababu naona section 35 ya hii sheria inasema ya kwamba the fund. So hii fund inakuwa managed by the board. So basically it's the board. So the fund may enter into an agreement with private institutions to develop and construct the units. Salale.
Kuna private developers.
Unajua kuna private development. So inamaanisha kwamba ikifika wakati wa kupeana hizi manyumba, mimi kama private developer pengine nitachukua units zangu kwanza 20 ama 100 kwanza niweke kando.
Weke kando.
Okay? Kwa sababu pia unaangalia ability ya wananchi, kama itakuwa inauzwa, ability yao kupata hii itakuwa ni gani? So inamaanisha kwamba hii haitafikia wale ambao walikuwa wanashuhudiwa ama wale ambao walisema ya kwamba lengo yao ya kufikia wananchi wale wa chini bado hawataifikia.
Lengo kuu.
Ndiposa kuna haja ya kuiangalia hili swala tena zaidi, sio kuiharakisha. Na najua wananchi wa Kenya, wacha nikwambie Chichi, wananchi wa Kenya hawana shida ya kulipa taxes. Na nilikwambia wananchi wa Kenya wako na shida wakati ambapo wanalipa taxes na waoni service delivery. Wakati ambapo serikali wanasema ya kwamba tunalipa 1.5% ndiposa tupate nyumba baadaye, kwa sababu mimi sitakubali nilipe 1.5% na mwajiri wangu pia analipishwa the same equivalent percentage 1.5, alafu at the end of the day mimi sipati nyumba. Na yule ambaye pengine sasa ni bwenyenye ama ni private developer, yeye ako na zake. Alafu pia haunipatii mchakato ya jinsi ambavyo mimi mwenyewe nitapata ile refund yangu vizuri, au niambii ni lini nitapata hiyo refund yangu vizuri. Lengo ya affordable housing, in fact hata jina haifai iwe affordable. Yes.
Juu si affordable.
It's not affordable.
it's not affordable.
It's not affordable at the end of the day. Sasa unajua kitu affordable, unajua niliangalia definition ya affordable. Affordable inamaanisha kwamba majority of the people can access it.
Can afford.
Yes.
Can afford it. Majority of the people. Hebu niambie, majority of the people hapa nchini Kenya ni vijana. Na majority of the people si hata wale ambao wameajiriwa nchini Kenya. So ukisema ya kwamba unataka kuinua ile dignity tulisema kwa article 10 ya katiba on national values and principles of governance.
Ndio.
Dignity. Na ile dignity ambayo tumesoma kwa article 28 ya katiba.
Ndio.
Na dignity ambayo tumesoma ama ile mambo ya housing ambayo tumesoma kwa the economic and social rights article 43, tutaiachieve namna gani kama wale wa chini ambao inatakikana wainuliwe na wapatiwe hizi manyumba, kuna vizingiti. Is that the right Swahili?
Una pillars.
Yeah? Yeah, kuna zile vitu ambavyo vimewekwa kwao ndio wafikie pale, lazima watakuwa wameenda hatua mingi sana ndio wafike pale. So there are barriers already that have been created.
Oh, barriers.
The last thing, Chichi,
Ndio.
wewe umeandikwa na TV47.
Ndio.
Kwa ile salary ambayo unapata unakatwa 1.5%.
Nukta tano.
Hiyo ni yako kwa sababu tunajua ya kwamba Chichi anafanya kazi.
Kazi.
Lakini mwajiri wako pia analazimishwa ndani ya hii kutoa asilimia moja nukta tano.
Kutoa nukta tano. Ndio.
Hii asilimia 1.5 anaitoa wapi? Na tunafanya hivi at a time when Federation of Kenyan Employers already wametuambia ya kwamba wananchi wa Kenya wanapoteza kazi almost kila siku.
Ndio.
Na kuna time walipeana ya kwamba 70,000 within a short period of time. 70,000 walikuwa wamepoteza kazi. So tunafanya kazi, tunawezesha watu kupata kazi ama kupoteza kazi. Wakati ambapo tuko na changamoto kubwa sana ya taxes, kwa sababu kile ambacho itafanya mwajiriwa wako atasema ya kwamba sasa heri tuwe na lean workforce than tuwe na bloated workforce, kwa sababu ndio sasa ile asilimia 1.5 ile KRA wanataka, ama Uncle William anataka, huwa anapenda kumwita Uncle William, ama ile Uncle William anataka asilimia 1.5, wacha nipunguze kwanza hii idadi ya watu kwanza, hawa wacha waende nyumbani ndio nipate ile asilimia 1.5.
Kumaanisha hata kutozwa mtu binafsi, mimi nitozwe kama ulivyopeana mfano, mimi nimeajiriwa na TV47.
Yes. Yes.
Mimi binafsi nitoe 1.5.
Yes.
Mwajiri wangu atoe, kuna mapengo kumaanisha.
Inakuwa double taxation. Yes. Yes. Kunayo pengo kubwa sana.
Mheshimiwa, labda wewe unahisi kana kwamba wewe una mwajiri, kuna mtu ambaye umeajiri kusema ukweli mheshimiwa, wewe utozwe 1.5, mwajiri wako atozwe 1.5. Je, unaona kana kwamba kuna pengo hapo?
Haistahili, haistahili kamwe. Tunaona ya kwamba that is kile kitu tunaitaka even double taxation. Na kama wangekuwa nataka kusaidia mwananchi, aidha ni mwajiri akatwe alafu huyu mwingine ashwe. Lakini sasa unakuta ya kwamba wote wawili wanakatwa. Ukiangalia hali ya economy pahali imefika nchi hii ya Kenya, wananchi wanaumia.
Kweli.
Ukiangalia mshahara ambao hao waajiri wanalipwa, at the end of the day when you get the net, utashangaa zile pesa ambazo wananchi wetu wanapeleka nyumbani. Kwa hivyo wakati tunakuja tunakata mshahara tena ya kumwambia kwamba huyu mwananchi tunataka utoe hii fedha ndio ujengewe nyumba, hiyo kitu haistahili kamwe. Na ndipo nilianza kutoka mwanzo ya kwamba hili jambo si jambo ambalo lilikuwa la mwananchi, ni kusukumiwa, linasukumiwa mwananchi. Kwa vile leo hii, hebu niambie ni nani leo amelala nje?
Hakuna.
Hakuna. Kila mtu ako
Labda wale wanataka kulala nje wale
labda wale ambao wanataka kukaa wakizunguka zunguka. Kwa hivyo hili si jambo ambalo tungefuatilia kwa jambo la dharura. Kama hii ni mambo ambayo ingekuwa ya kusaidia mwananchi direct, tuseme mfano kama mambo ya kilimo, tunajua nchi hii ya Kenya hakuna pahali uajiri ama tungepata ajira kubwa kuliko kwa kilimo.